Katika kuelekea siku kubwa kabisa ya tamasha la muziki la Tigo Kiboko Yao wiki ijayo Jumamosi tarehe 24 mwezi huu, meneja chapa kutoka kampuni ya Tigo Bwana William Mpinga ametangaza utaratibu utakaowezesha wateja wa Tigo kujipatia tiketi ya kuingia kufurahia burudani katika onyesho hili kubwa. Mpinga amesema kuwa kutokana na wingi wa wateja, kuanzia Jumatatu hii tiketi 6,000 zitakuwa zinatolewa kila siku kwa wale wateja wa kwanza 6,000 kujiunga na vifurushi vya wiki ama mwezi na kukamilisha idadi ya tiketi 30,000 tu kutolewa mpaka kufikia Ijumaa ya wiki ijayo.
Kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kila siku tutakuwa tunatoa tiketi 6,000. 6,000 kwa maana ya kwamba kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa ina maana kutakuwa na tiketi 30,000 ambazo zitatolewa kwa wateja wa Tigo. Na tiketi hizi zitatolewa kwa utaratibu ufuatao. Kila siku manake kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, wateja 6,000 wa kwanza ambao watanunua kifurushi cha wiki au cha mwezi, hao ndio watapata ticket ya kwenda kuingia kwenye tamasha la Tigo Kiboko Yao 2015. Kwa hiyo mteja wa Tigo, nachokusihi ni kwamba kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kila siku tunatoa tiketi 6,000. Kwa hiyo jitahidi uwe kati ya watu 6,000 wa kwanza ambao watanunua kifurushi cha either cha wiki au cha mwezi ili uweze kujipatia tiketi yako.
Ukiwa kati ya watu 6,000 wa kwanza kujiunga na vifurushi hivyo, Tigo watakutumia ujumbe kukujulisha, na hivi ndivyo utakavyofanya kujipatia code number ambayo ndiyo itakuwa kitambulisho chako kujipatia nafasi ya kuingia uwanjani.
Ukiwa ndani ya wale watu 6,000 wa kwanza, utapata ujumbe ambao utakutaarifu kwamba wewe unastahili kuingia kwenye tamasha hili, na utachotakiwa ni kwamba ni kujibu ujumbe huo ukiwa na neno Kiboko Yao. Kwa ukiupata ujumbe, unaenda kwenye sehemu ya kureply au kujibu ule ujumbe. Unachotakiwa kuandika tu ni neno Kiboko Yao. Kitachotokea ni kwamba siku hiyo hiyo utatumia ujumbe mwingine ambao utakuwa na code number, ya, au namba ya kipekee ambayo ndio itakuwa tiketi yako.
Kisha unatunza ujumbe wenye code number utakayotumiwa na kufika nao uwanjani Jumamosi ijayo. Ni ngumu kujisamehe ukikosa hii. Tigo Music, kiboko yao. Wasanii wa muziki ambao watafanya onyesho katika tamasha kubwa kabisa la kufungua mwaka Tigo Kiboko Yao Jumamosi ijayo pale Leaders, kila mmoja kwa nafasi yake ameendelea kujitapa kupanda jukwaa kwa nguvu na mabadiliko makubwa kwa mwaka huu mpya na kuwadhihirishia mashabiki show ambayo itakuwa ni kiboko yao. E-Newz imeongea na msemaji wa kundi la Weusi Nikki wa Pili kwa niaba ya timu yake nzima na kuonesha kuwa wamepania sana show hii na wamewataka mashabiki wa Weusi kujipanga na kuja kuona formula mpya wakiwa na uzoefu mkubwa sasa wa kufanya vile wanavyojisikia juu ya jukwaa.
New formula. Unajua si hatupati formula. Kama ulituona mwaka jana is not a business. Yaani mwaka huu new formula tarehe 24 Leaders Club, njoo uone tunafanya nini. Different flows, show arrangement, muonekano wa stage. Tuna energy alafu tumekuwa wakubwa and then we have a lot of confidence. Tumemaster mchezo wa kuperform. Kwa hiyo utakuwa umekuja kuangalia manguli sasa.
Nikizungumzia upande wa show ya Kiboko Yao, hii ndio show yangu ya kwanza kweli kubwa kabisa, ndio ya kufungua mwaka. Kusema za kweli mimi siku zote sio mtu wa kupenda kuahidi ahidi tu vitu kwa maneno, ni mtu wa vitendo zaidi. Kwa wale ambao wananifuatilia vizuri kwenye stage na off the stage wanafahamu hilo. Kwa hiyo cha muhimu tu ni kwamba wewe kama shabiki wa Shaa uje tu pale, ujitokeze, uone nitakavyokufurahisha. Kama kawaida yangu huwa si disappoint hata siku moja. Najitahidi sana kwa sababu najua uchungu wa pesa, si umesoma. Kwa hiyo yule mtu anavyobania ile hela yake asile siku hiyo au asipeleke sehemu nyingine kwenye mchongo mwingine aje kukuona wewe. Na mimi ndio maana huwa najitahidi kwamba vile vile hata akiondoka aseme da, kweli bwana, change hata isirudi, shabaki nayo.
Napata hamu sana kila nikikuwaza, ninafikiria itakuwaje ukinipata. Will it be rough or take it slow?
Unakalia kalia, angalia mchizi utakalia karia. Unakadia dadi na garia mamia kifa umefulia. Moja kwa moja benki, moja kwa mama imetulia. E bana, toka kipande cha Sinoni daraja 2.
Nikki wa Pili na nimechili naangalia E-Newz EastAfricaTV. You already know what it is, baby. Hala 5 kitu kaa hiyo ama nini?
Tunazigeukia Hala 5 na picha ya kwanza sana toka kwa binti hapa, kanasema ni yule yule mtoto wa machachari nafanya yangu tokea mwisho wa reli Mkabogo Kigoma, niite Shadia Sadik Selemba, ukipenda niite Mwarabu, na msalimia baba mdogo wangu Jamali Selemba akiwa Mkabongo na mzee Selema Kigoma. Saluti sana E-Newz, the big show in town. Hala 5. Hala 5 kwa wadau wote wa Njombe, Mbeya na Makambako. Hivi ndo mshikaji wa pili anasema, na inaitwa Shedi Swag kutoka pande za Dar City, na wapa hala wanangu wote wakiwa Mbeya City, bila kumsahau Meida, na watakia siku njema. Keep on watching E-Newz. Asante sana. Kutuma picha vile vile video fupi kwa ajili ya Hala 5 ni kuelekea anwani ile ile ambayo ni enews@eatv.tv. Fanya hivyo kila mara, mara nyingi uwezavyo. More face, more flavor, na kuacha na video hii hapa kali kabisa ya Hala 5, bila kusahau story ya mjini ni Tigo kiboko yao Jumamosi ijayo pale Leaders Club.
Kitu cha Chase ni noma tupo mwanangu. 2015 tunabamiza, au sio bwana? Na Dominic Nyalifa kwenye East Africa. Kwenye E-Newz kama kawa mwanangu, tokea Njombe Victor Nyangalima, mitaa ya Airport na maliza maliza, au sio bwana? Hala 5.